Sikilize. Starehe ni ile ambayo haijaumbwa na Mungu, wewe akili yako unalazimisha kuifanya. Sio, umenielewa? Nielewe vizuri.
Ndio.
Starehe, maana ya starehe ni nini? Starehe ni kile kitu hakijaumbwa na maumbile ya Mwenyezi Mungu, yaani hakipo. Ni wewe mwenyewe umeenda kukitafuta ukakiweka kwenye kichwa chako. Hiyo ndio starehe. Lakini kuwa na mwanamke ni mahitaji kabisa ambayo ni muhimu, lazima mtu ayafanye. Hamna mtu mwanaume ambao mzima hana mwanamke. Ndio maana dini zikasema oweni. Sisi kwa Waislamu tunatakiwa tuoe wanne. Mwenyezi Mungu kasema kama una uwezo unaoa mke wa kwanza, unaoa wa pili na watatu na wanne, kama una uwezo. Sasa hapo ni somo na kama una uwezo, kuna vitu vingi, uwezo wa kifedha, uwezo wa kuwahudumia kinguvu, umeelewa? Kwa kama hauna unabakia na mke mmoja. Kwa hiyo ukishaona hapo, hiyo si starehe, ni matakwa ya Mungu, haiwezi kuwa starehe, mahitaji.
Mahitaji, ni sehemu ya mahitaji.
Lakini pombe si mahitaji, si umenielewa?
Ndio.
Pombe sio mahitaji, bangi si mahitaji, si shisha, si nini, si mahitaji. Umeelewa? Kwa hiyo usimwambie mtu eti starehe yake mwanamke haipo. Mwanamke sio sehemu ya starehe, mwanamke ni huduma ambayo lazima mtu aifanye. Ndio maana tukaweka lazima uoe mke. Kwa hiyo unaweza utaniambia sasa mtu eti yule pale starehe yake mwanamke wake, wakati kamuoa mke wake nyumbani, sio starehe hiyo.
Bwana wewe inabidi nikufundishe tu Kiingereza. Wewe umekosa Kiingereza, inabidi nikufundishe tu Kiingereza. Akili zingine naona zipo. Bwana mimi nashukuru sana Issa. Nashukuru sana.
Asante sana bwana.
Tumeongea kwa uchache lakini kuna vitu tumejifunza. Mimi nimejifunza mtu ambaye anakuona.